Tumie vizuri akili zetu. Panapohitaji akili itumike akili. Panapohitaji matunda ya akili, kwa maana ufahamu, utokee ufahamu. Kuna watu wana akili hawana ufahamu, na kuna watu wana akili wana ufahamu hawana mazingatio. Sasa tumie vizuri akili yako, ujue hapa panahitaji akili. Bwana mmoja alimuuliza Imam Ghazali, hizi habari za Mungu Mungu zikoje? Imam Ghazali akamwambia, yakini Mungu yupo na ndiye anaendesha maisha yako yote, na siku ya Kiyama atakusimamisha kukuuliza kimoja baada ya kingine, uliofanya, uliosema. Akakataa mbele Imam Ghazali, mimi siamini. Kwa nini? Mbona huyo Mungu toka dunia ianze hatujapata kusikia mtu kamuona? Sema ala, sikiliza matumizi ya akili hapa, panahitaji akili. Swali hilo linahitaji nini? Akili. Kuna mahala pengine ukihangaika, ya ayyuhalladhina amanu, hatwendi. Kuna mahala inahitajika akili, kuna mahala inahitajika makofi ili mtu aelewe, apigwe. Na ndio maana ukisoma Mtume swalla alikuwa na kila sampuli ya watu. Unasikia kule Mtume kulitokea vita, watu wakakamatwa, watu wanauliza Mtume, lete tuchinje hao. Ah, watatusaidia kwani leo tumeshinda walikuwepo? Imamu akamwambia, kwa hiyo Mungu hayupo kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kumuona. Kumbe wewe akili una. Kakasiri. Ah, usikasirike. Nani aliwahi kuiona akili? Kama Mungu hayupo kwa sababu hakuna aliyewahi kumuona, basi na wewe akili una kwa sababu hakuna aliyewahi kuiona nini? Kuna mahala unatumia akili. Wauni wanakula bangi, wanakwenda fadhakir fa inna haja washikaji, ache. Tafuta lugha ya wale. Na shehe unatakiwa ujue kila lugha ya watu wako. Hapa naongea na nani? Walimu wa madrasa, ongea nao kwa lugha ya walimu wa madrasa. Unaongea na watu wazima, badilika. Ongea na lugha, unaongea na watu wazima. Unaongea na wahuni. Sasa shekhe unakuwa jabidi kama alivyosema we kila ukikaa tu Waislamu Allah. Shekhe, kuna mahala Dar es Salaam hii hiyo, nenda Lindi huko. Dar es Salaam kuna watu wamekuja kumswalia Mtume hapa, kwanza huko alikotoka kaja nalo. Yupo hapa kaja nalo na hajaoga. Huyu naye anataka dini, usimtenge, mwache asogee. Lakini unamwambiaje ili siku nyingine asije nalo? Hao wote ni watu wa Mtume Muhammad. Lakini kuna watu katika maisha haya, fanya chochote.